Yes, mambo vipi? Mi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni short recap. Niko na Lil CK.
Ah, yeah.
Yes, na of course today one of the trending story bana mtu mzima Lil CK ni kuhusiana na Behind the Gram. Sawa?
Behind the gram.
Yes, na kama utakuwa ufahamu hiki ni kitu gani, ni kuhusiana na the whole show ya lifestyle ya kwake mtu mzima Kajala pamoja na mwanaye Paula. Unafikiri kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, by the way, it's like kama mwaka umepita sasa. Tulikuwa tunaona kuna baadhi ya shots walikuwa wakishoot wakisema kwamba watakuja na kipindi chao.
Yeah.
Yeah, lakini haikuwa kwa Zamaradi, but this time around ni kwa Zamaradi. So wanakuwa na kipindi chao pale ambacho kitakuwa kinaonekana Azam. So kama ni mpenzi wao unaweza kupitia katika mitandao ya kijamii, wametoa more details about that. Sasa kitu ambacho kime trending au kime trend kuhusiana na show yao ni baada ya mtu mzima Kajala kwamba amekuwa akijuta na kusikitika na kumwomba mtoto wake Paula msamehe kwa maamuzi ambaye aliyafanya ya kudate na Harmonize.
Yeah. By the way, kama ufahamu Behind the Gram ni nini, hiki ni kipindi ama reality show ambayo inaelezea maisha halisia ya Kajala pamoja na mwanaye. I mean kwa Frida Kajala pamoja na Kajala, I mean na Paula.
Yeah. The real Paula, yes.
Yeah, the real Paula. Yaani mama na mtoto wake. Yale maisha ambayo hatuyaoni kwenye mitandao ndio wanayoonyesha kupitia hichi kipindi cha The Gram. Unaona, Behind the Gram, yani kipindi ambacho kimeandaliwa mahususi kwa ajili ya maisha yao halisia. Reality show hizi zinafanyika sana nje. Wakina Kim Kardashian huko wanafanya na Kardashian family, na wengine pia wamekuwa wakifanya vitu hivi.
Yes. And I remember kwa Tanzania ilishia kufanyikaga lakini ilikuwa miaka nyuma sana.
Ya Wema Sepetu, eh?
Yes, in my shoes nakumbuka.
Yeah. Hii imekuwa kama tunaonyesha sasa tunataka tuende mbele zaidi.
Of course ni trending huku tuna make hela. Yaani tuna trend huku tunatengeneza pesa kwa sababu ukiangalia familia ya Kajala sasa hivi wakifanya chochote tu lazima kitrend.
Yeah. Familia imekuwa wote wamekuwa mastaa.
Yeah.
Hii hatari sana. Yaani kwamba mama akifanya hiki anaongeleka, mtoto akifanya hiki anaongeleka, baba akifanya hiki anaongeleka.
Yeah.
Sasa hatari.
Bwana we. Afu uzuri ni kwamba ukidate na Paula sasa hivi unapata bonus ya kusapotiwa na mama yako.
Na mama.
Na ukidate na mama unapata bonus ya mtoto. Wewe mnyamwezi.
Wewe unaona mnyamwezi, unaona unyamwezi huu. Sawa.
Seriously.
Kitu gani ambacho kina trend sasa hivi?
Okay, what's trending ni kuhusiana na of course kitu ambacho mtu mzima Kajala alikizungumza. Of course tutakuwekea hiyo video by the way uione hapo, kitu ambacho Kajala amekuwa akiregret kuhusiana na kudate na Harmonize, na anasema ni moja kati ya maamuzi ambaye aliufuata moyo pamoja na ushauri wa watu, lakini hakumsikiliza mtoto wake.
Konde Boy.
Lakini at the end of the day yuko yeye na mtoto wake, na hakuna mtu ambaye anamuelewa kama mtoto wake.
Siku zote mimi nasemaga, waga nawaambiaga washikaji zangu kwamba ukifanikisha ama ukifanikiwa, ukibahatika kupata mtoto, basi ujue kabisa umeshatoka kwenye yale mazingira ya kucontrol, yani kufuata ushauri wa washikaji ndio uishi.
Speaking with experience.
Yani kwamba unatakiwa sasa uanze ku direct akili yako. Kama ni mtoto wa kike basi ujue umeshakuwa mama. Wewe sasa ndi mtu ambaye unatakiwa kutengeneza maamuzi yako.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye atakuja kukuamulia. Kama ni mshikaji basi ujue wewe tayari sio tena msela, wewe ni baba, yani unatakiwa ufanye. Kuna watu wanakuangalia nyuma.
Bingila. Yes.
So alichofanya Kajala ni kama ali regret kwamba alifuata tena ubinti akasahau kwamba mimi ni mama.
Yeah.
Si umeona vitu kama mahusiano ya moyo.
Na moyo pia, of course. Na moyo pia.
So ni kitu ambacho uzuri amekuja kukiweka wazi, nadhani kitatoka unajua tunakuaga na vitu vyetu moyoni, kitakuwa kimeshatoka sasa baada ya kumuomba msamaha mtoto wake.
Okay. By the way, aliandikaje?
Ameandika, I'm sorry Paula, nakiri nimekosea kama mama yako. Nimepata amani sana baada ya kuliweka hili wazi. Wengi wana kuhukumu, lakini hakuna mtu anayejua nyuma ya pazia juu ya maisha yangu. Kwa mnihukumu endeleeni, lakini kiatu changu ni changu tu. Nikipata I mean, nikikupa hakitokutosha. Haijalishi mtalipokeaje, lakini kwangu inanipa amani kutoa lililo moyoni. Nimepitia mengi na hili ni robo tu ya mengi ambayo nimeamua kuyaweka wazi ili wengine wafanye ama wajifunze kupitia ninayopitia mimi, yaliyopo na yanayoendelea kwenye maisha yangu. Kwa mara nyingine naomba radhi wazi kwa mtoto wangu the real Paula Kajala Kamtagi, nakiri nilikosea na kupenda Paula. Watu watakuwa wanajiuliza sasa, je, ameomba radhi ya nini? Hem, ndo wasanue sasa hapa.
Sasa mi I think alichokiomba radhi, of course pia ukiangalia hiyo video tutakuwekea hapo pia utazitazama, ni kuhusiana na yeye kuamua kudate na Harmonize.
Yeah.
Sawa. Do you think mahusiano ya Harmonize na Kajala wote wawili wana regret? Kwa sababu tulimwona mtu mzima Harmonize juzi kati ametoka kutoa ile tattoo. Sio, unanielewa?
Yeah.
Na mtu kama alikuwa yuko real, haimaanishi mtagombana, lakini you still appreciate kile kitu ambacho mtu alichokufanyia katika maisha yako. So kufuta ile tattoo pia Harmonize naelekea naye pia ana regret kuchora ile tattoo.
Kwamba
So na kwa upande wa Kajala pia ana regret kutokumsikiliza mtoto wake na kudate na Harmonize.
mi nadhani nikianza kwa Harmonize.
Hii imekaaje?
Harmonize nadhani kilichomfanya pia haya mahusiano yaharibike ni kwa sababu unajua Kajala la binti ambaye ana umri ambao mtoto yoyote wa kiume ukimwangalia kwamba huyu, unajua sisi wanaume tunaweza kadate, naweza kadate mtu ambaye amenizidi umri ambaye tukaonekana the same, lakini pia naweza kadate msichana mdogo. Hiyo ndo watu wengi wanaona kama ni normal, umeona?
Yeah.
Hasa kwa Harmonize naona kama Paula ndo aliona kama ni mtu ambaye anatakiwa sasa awe naye, unajua. Lakini sasa ilipotokea tayari yuko na mama, yani kwa sababu ilitokea yupo na mama ikawa inamuia ugumu, unajua.
Hey.
Kwa sababu binti pia anaweza kaa anakuja nyumbani anasalimia.
So what you just try to say ni kwamba Harmonize ilifika stage akaona kwamba yeye alikuwa awe na Paula na sio Kajala, ndio maana mahusiano yakafika huko.
Ndio kabisa. Hasa mtoto unamuona mtoto anapost kwenye IG yake vitu vya moto kama vile
Lakini alisha regret, ali regret mara ya kwanza baada ya kuona zile connection.
kwamba, alafu mbaya zaidi ni kwamba mpo kwenye mahusiano na unajua kabisa uliopo naye kwenye mahusiano alikuwa anamuinda binti yako. Ina make sense?
That's
I make sense. Yaani kwamba unajua kabisa mtu ambaye unadate naye alikuwa anamtaka mwanao.
yani iko hivi ni kwamba Kajala alikuwa akitoka, let's say katoka, and then nyumbani kabaki Harmonize na Paula, ana wasiwasi.
Alafu nimekuja kupata kitu ambacho labda hichi kinaweza kamake hii story clear.
Okay.
Ni kwamba Harmonize alishasema kwamba Kajala na yeye walionana sehemu ambayo ilikuwa sijui ni connection nini nini, wakawa washikaji kitambo. Ina maana Harmonize alianza kumjua kwanza Kajala before kumuona, I mean kumuona Paula.
Kajala.
Labda alipokuja kumuona Paula mawazo akawa yamebadilika.
Lakini alikuwa
Ndio, unajua
ametrend sana kwenye mitandao Paula, unakumbuka
kuna kumuona mtu afu kuna kukutana naye. Unajua kuna vitu viwili tofauti.
live.
Unaweza kuwa unamuona mtu kwa unamchukulia poa tu.
Lakini alikuwa anamuita mtoto wake.
Like hata mimi nikupe experience ndogo tu. Mimi kuna baadhi ya, kwa mfano wasichana ambao nimekutana nao tu kwenye mitandao. Nikimwangalia kwenye picha naweza nikamchukulia tu, ndio ninavyomuona, unajua. Alafu kuja kukutana nao nakuja, mbona kama hii kazi sana hii. Mbona ni tofauti na nilichokuwa nategemea. Umeshaona? Kwa hiyo nahisi Harmonize baada ya kumuona Paula live akaona, mbona kama huyu ndo alikuwa anafaa, ndio maana akamtongoza. Unadhani kwa nini alimtongoza? Kwa nini asingemtongoza straight Paula before mama yake?
Okay. So in your side unaweza ukasema kwamba chanzo cha Harmonize na Kajala kugombana ni Paula.
Yeah, for real. Kwa sababu mama pia alikuwa anaweka more security akijua kabisa huyu mshikaji kama aliweza kumtongoza mwanangu, inawezekanaje kwa watu wengine? Ndio maana unaona ile tuliongelea juzi kwamba alikuwa anamfuata sana sijui nini yani ana,
Wewe unahisi I mean, Kajala anajuta nini? Kwamba kwa sababu mtoto wake tunakumbuka mwanzoni alishai kutongozwa hivyo na Harmonize, tunakumbuka tukaona zile videos, tukaona nini, kama unakumbuka Lil CK.
yeah.
So unahisi labda pengine hakujifunza nini na sasa hivi ameona nini, so anajuta nini pengine?
Mimi nahisi Kajala kwanza yupo kwenye mtihani mzito. Unajua kuwa na binti mkubwa kiasi hiki alafu mama pia bado upo kwenye umri ambao feeling bado zipo, unajua inakuwa inafanya kidogo mambo yanakuwa magumu.
Yeah.
Lakini pia status ulionayo kwa sababu ni watu wote maarufu. Kwa hiyo when it comes mtoto ameingia kwenye mahusiano, mama atahusishwa.
Okay.
Alafu when it comes mama akiingia kwenye mahusiano, mtoto atahusishwa. Kwa hiyo kwa Harmonize nahisi alichokuwa anajuta ni kwamba kwa nini aliingia kwenye mahusiano na Harmonize ingali kuwa anajua kabisa na binti ambaye yani hata nikijaribu kuiweka
No. Kwa yani listen, listen. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Kajala right now haruhusiwi kuingia kwenye mahusiano kwa sababu ana binti mkubwa? Kwa sababu ukiachana na Harmonize, kuna wanaume wengine ambao wanamtamani, tunaona wanalia
nahisi hatakiwi kuwa public ama asihusishe zaidi familia yake.
au anahitaji kibako.
Yaani tu ile kuhusisha familia, unajua kwa mfano kama sasa hivi, let me tell you, kuna hizi drama zinaendelea kati ya I mean, Marioo pamoja na Paula.
Yeah.
Mama yupo kati.
Yeah.
Imagine kama ile ni serious relationship.
It is serious.
Me, I don't believe kama ni serious. Lakini yani kuna ile video ilisambaa, nilikuwa discuss na washikaji zangu kwamba mama mkwe sasa ameenda kwa kijana ambaye anatoka na binti yako, alafu mama mkwe yupo kitovu wazi.
Kitovu wazi, yeah.
Yani imagine yani vitu kama hivyo hapo. Marioo pia ni mtu unajua. Anaweza akaona mbona mama mkwe au mimi naongopa wanangu, mniambieni.
Yeah, of course. Kwa mujibu wa wataalamu kutoka Cuba.
Yani kwamba Marioo pia ni mtu.
Okay, but from
Mimi okay, ngoja niweke hii sawa kwamba end of the day hao wote ni wanawake. Umeona tayari wameshakuwa, Paula sasa ni mtoto mkubwa.
yeah.
Yani huwezi sema tena ni mtoto mdogo.
Yeah, sure thing.
Nahisi kama itatokea Paula yupo kwenye mahusiano, Kajala anatakiwa atoe ile lori ya kusema kwamba mimi nafahamika, ambaye anadate na mwanangu ananifahamu sana, umeona?
Okay.
Aweke ile hali ya kwamba mimi sasa ni mkwe. Respect, ni heshimu kama mama mkwe ama kama mtu ambaye una date na mwanangu unahitaji muende sehemu.
Lil CK, how can I kukuheshimu hivyo?
Yeah. Kubehave, behave inaanzia wapi?
Listen, mimi mamkwe wako, unataka kubehave kwangu.
Yeah.
And then una behave kwangu bana ukiniona, au mimi na behave, oh, mkwe wangu kaja najitupia ushungi nini nini.
At least.
Listen, baadaye unakutana na video yangu mimi Instagram, niko kitovu wazi, nimekaa pose fulani, yani you know.
Hasa mambo yanapoanza ni kwamba wewe mkwe unakuja kwangu kitovu kiko wazi. How do you want me to respect you? Na kurespect vipi?
Yo.
At least ukija umejistiri, hata kama naonaga mambo yako, lakini naona kabisa yani kwangu unaheshimu ninachofanya.
Unajua kuna tu.
Kwa subiri nikwambie, Marioo akimtongoza Kajala, unataka umlaumu Marioo anachokifanya? Kwa sababu ule mwanaume ana matamanio, wewe huwezi kuja kwangu mkwe
Kwa hiyo Kajala hatakiwi kuishi maisha yake kwa sababu mtoto wake.
atoe ustaa kwenye familia. Yaani pale anatakiwa react kama okay, Marioo unatoka na mwanangu, eh? Basi kuna vitu ambavyo Marioo akivifanya mbele ya Kajala, Marioo mwenyewe anatakiwa ajishtukie. Na atajishtukiaje kama mama yeye mwenyewe bado hajajiweka kwenye hali ya kusema kwamba natakiwa niheshimike kwa huyu jamaa? Si umeshaelewa? Kwa sababu Marioo, me I'm very sure sasa hivi Kajala akienda kwa Marioo anaongea kama washikaji, sio kama mama na mtu ambaye anatoka na mwanae. Wanaongea kama washikaji, yani kama wanajuana tayari.
Okay. Sawa. Nikurudishe nyuma back kidogo.
Yeah.
The Real Paula alishai kudate pia na Rayvanny, Rayvanny Boy. Unahisi Kajala alikuwa hamheshimu Rayvanny? Alikuwa her dressed like mom? Au saa nyingine mitandao ndio ilivyomchukua? Kwa sababu me I believe kwamba in spite of mitandao hiki ambacho tunachoonyesha sisi, lakini na imani kwamba Kajala sio mtu ambaye hajielewi kiasi hicho. I believe kwamba anajielewa, anajua kwamba yeye ni mama, anajua nini, kwa sababu ukiangalia hapo ana regret sana. Ana regret, yani yule mtu ambaye ana regret, yani ana, unajua kuna ile machozi ya uigizaji, and then kuna yale machozi ambaye mama akizungumza unamwona kabisa yani hii imetoka moyoni.
Yeah. Nadhani hii part ya kuregret pia ni kama ameiunganisha na ile time ya Rayvanny na Paula, kwa sababu ilikuwa ni still ile, ni time ile ile. Ukiangalia mpaka mtoto anajirekodi na mwanaume, alafu azimzazi unaangalia zile video alafu uongei chochote, ile inakuwa pia ni
We never know, labda pengine anazungumza sana kwa sababu there is a part ambayo kama ulimsikiliza Kajala amezungumza, anasema kuna kipindi mtoto wake Paula alitamani kujiua.
kunywa sumu.
Yeah, alitamani kujiua, kunywa sumu. So hatujui, yani pengine tunaweza tukawa tunachukulia hivyo kwenye mitandao, lakini maybe they are being through a lot. Lakini pia kitu kingine what I have learned for Kajala ni kwamba maisha ya mtoto wangu ni maisha ya mtoto wangu, na mimi maisha yangu ni maisha yangu, kwamba mtoto wangu asinizuie kuishi.
Yeah. Kuna kitu mimi nahisi hichi ndo kinachomfanya Kajala yani avurugwe na hivi vitu. Unajua, kwa mimi nikimwangalia naona kama Kajala anatamani kuishi sana maisha ya kizungu ambayo wabongo wengi sisi hatujazoea.
Okay.
Ya ukiangalia nje hivi vitu vinafanyika. Nje vinafanyika sana, wakina Kanye na watoto zao tunaona ni vitu vya kawaida. Lakini kwa Tanzania na culture yetu bado haiko sawa. Naweza nikakupa mfano mdogo kwa nani huyu? Huyu nani anaitwa nani? Ana binti ambaye ana umri kama wa Kajala.
Oh, Mona Lisa.
Mona Lisa. Umeona yule binti yake? Why Mona Lisa ni mtu anafahamika.
Sonia.
Sonia pia ni mtu ambaye tayari alikuwa tayari yupo kwenye jamii. Unahisi kwa nini nani yao haiko sawa?
Lakini let's see, no, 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 no.
No.
Yaani huwezi ukaniforce mimi niishi kama mtu fulani.
Sasa for the sake of kuja kulalamika kama hivi, unaona anakuja yani mpaka anakuja kumwomba msamaha na anaweka public, ina maana anajutia kitu alichokuwa anakifanya.
Sasa kama unajutia kitu ambacho ulikuwa unakifanya mbele ya jamii, ina maana unataka jamii ikuelekeze the way ya kuishi na mwanao.
Okay.
Yeah, kwa sababu kama umeregret angekaa nacho kama alihisi ilikuwa ni sahihi. Kama amekiongea kwamba naomba msamaha, nimeomba radhi binti yangu, nahisi niliweka feelings zangu nikasahau kuhusu yeye, ina maana kuna vitu na miss as mzazi.
Okay.
Yeah.
But from my side, back to me. Mimi sijaona kama Kajala kakosea sana. Of course kakosea, lakini sio sana. Lakini pia mwisho wa siku mimi naona Kajala pia naye aishi. We all live once. Sawa, una mtoto, lakini mtoto asikufanye kwamba ushindwe kuishi maisha yako.
Tatizo ni, yani kosa ni lipi inakuja?
Ushindwe kuenjoy.
Ni kwamba unamuinvolve sana binti yako kwenye masuala yako, ndo shida.
She is my daughter. She is part of me. She is me.
Usimweke sasa kwenye feelings zako za kimahusiano yako, asiwe part of it.
Yo, baba, I mean the man I dating with ni baba yake.
Subiri nikwambie. Subiri nikwambie kitu. Kwa mfano turudi kwa Harmonize pale.
Yeah.
Alikuwa na date na Harmonize, ndio? Ilikuwa sio case.
Yeah.
As mwanamke na Harmonize walipendana. Lakini the part ambayo mara anaonekana, unajua una binti mkubwa. Hebu tunarudi pale pale, una binti mkubwa. Jamani, hii kitu wanaume ndio wanakuja kulaumiana baadaye wanaume. Sisi tunaongea as a man. Yaani kwamba unajua una binti mkubwa, alafu kwenye ku hang out, tuna hang out as a family, lakini usipublish mtandaoni kwamba ile yo yo yo.
Okay, fine. Hivi unajua, okay, wanaweza wasipublish, lakini wewe ukishaona Kajala Paula yuko na mwanaume, si lazima tutarekodi jamani, hii content hii tumtumie Mange.
Hasa ile kumweka kwamba tunaenda out, mimi na mpenzi wangu na mtoto wetu.
Okay, mshauri kitu kimoja Kajala. Let's kill it.
Okay, ngoja nimshauri Kajala ni kwamba for the sake of the family ni kwamba yes, yeye ana mtoto mkubwa, ana binti mkubwa ambaye ni binti ambaye hata leo akisema anaolewa anaolewa.
Na kutokuombaomba msamaha. Yeah. Yes sir.
Umeshaona?
Yes sir.
Yeye as mama ambaye pia yupo kwenye ni wa moto tuseme. Anatakiwa control maisha yake, mahusiano yake na kumuinvolve binti yake, kwa sababu I 100% sure kama ni unajua umri wa Kajala umeenda, by the way, though yuko fresh.
40.
Kwa mtu ambaye anatakiwa kudate naye anatakiwa labda awe above yeye. Si umenielewa? Yes, yani ukisema ni kijana, kama atakuja kijana ambaye ana miaka 30 na kitu na nini nini, basi ajue kabisa ana binti ambaye yule kijana pia anamuona binti yake. Kwa hiyo kama ataamua kudate na vijana, hatusemi adate na mzee, akidate na vijana hawa wakina Rayvanny wakina nani, basi a make sure kwamba hamuinvolve sana binti yake kwenye mahusiano yake. Yes. Sio ile twende out, twende beach, unaenda mama anaenda beach, alafu na Paula yuko hapo anavaa nguo za beach nini.
It's a family. Mimi kwa kweli
Sio hiyo is a family nje, sio bongo. Hii bongo no, bongo hapana.
it's a family.
Sure.
Anyways, me for my side, kitu ambacho pengine inaweza nikamshauri Kajala ni kwamba anapoamua ku make decisions akae afikirie na afikirie kwamba ana date na mtu gani. Due kwa alichokizungumza pia mtu mzima Lil CK kwamba mtoto wake umri wake ulipofika and something like that, na fahamu kwamba sasa hivi mtoto wake ndio yuko kwenye trending kwa sababu wauni bado hawajampitia pitia sana, sijui unaelewa.
Yeah. Yeah. Kila mtu anamtaka.
Kwa kila mmoja atakuwa anamtamani, na sasa kila mmoja atataka kutest the different test between mama and the daughter.
Hata mimi na DM zangu nyingi. Yeah.
Umeelewa, eh? So that's what I can even judge. Lakini pia I believe yeye ni mama ambaye anajielewa, anamjua mtoto wake, anajua vijana, kwa sababu I'm sure kwamba sio mshamba kwenye mambo ya trending, yes, sio mshamba kwenye masuala ya mahusiano and something like that, and it is what it is.
Ashapita sana kwanza.
Mimi naitwa Zakusha de la Rose, nilikuwa na Lil CK.
Yeah, tutakuachia hiyo video, lakini pia kama unataka kufuatilia hii Behind the Gram inapatikana Zamaradi TV sasa hivi, as mnafahamu Zamaradi anapatikana Azam, si ndio?
Till next time. Yes. Yeah. Yes sir.
Channel namba 413. Unaweza ukatazama hicho kipindi cha reality show cha kwake Paula pamoja na mama yake Frida Kajala.
Yeah, so usisahau kusubscribe, kucomment na kulike katika YouTube channel yetu.
Thank you for your time.